Come on, everybody, say it.
It is a marvelous thing.
Say it again one more time. Say, say.
My life is a testimony.
If the Lord has been so good, say.
Jehovah has done me something. My life is a testimony.
Mungu anatafuta mtumishi
It is a marvelous
atakayefanya yaliyomo moyoni mwake.
Jehovah done to me something. Oh.
Mungu anatafuta mtumishi atakayefanya yaliyomo moyoni mwake. Sisi Watanzania tuko wengi na Mungu anatutaka sisi tufanye kazi. Tuko karibia watu milioni 60, lakini utumishi wetu mwingi umejaa mijini, hatuendi vijijini, kwa sababu mijini kuna hela, vijijini hamna hela. Watumishi kwa hiyo wanang'ang'ana mijini, wanang'ang'ana Dar es Salaam, wanang'ang'ana Arusha mjini, wanang'ang'ana Mwanza mjini, Mbeya mjini, lakini hawafanyi juhudi ya kwenda vijijini. Na Mungu anataka injili ihubiriwe kila mahali. Kwa hiyo anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Ukiangalia kwenye Agano la Kale, mara nyingi Mungu alikuwa anainua watumishi mbalimbali nje ya utaratibu aliouweka wa makuhani. Kwa hiyo unapoona kama wakina Isaya, unapoona kama wakina Yeremia, watheolojia wanasema Yeremia alikuwa ni mtoto wa kuhani. Kwa hiyo baba zake Yeremia walikuwa makuhani. Akamuinua Yeremia wakati wazazi wake ambao ni viongozi wa imani wako. Anakuja kuwainua manabii mbalimbali, vitabu vyote mnavyoviona, Habakuki, wakina Nahumu, wakina nani, wakina Sefania, wote anawainua katikati ya majira ambayo wako waliopewa mfumo rasmi wa kiimani. Wale waliopewa mfumo rasmi wa kiimani huwa wanajisahau, wanabweteka, wanachoka. Eli alikuwa mtumishi wa Mungu. Haya maneno Mungu anamwambia Samuel. Angalia hapa mstari wa 27 pale, mstari wa 26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Mstari wa 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako, hata kwako mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wanawako wawili, Hofni na Phineas, watakufa wote wawili katika siku moja. Afu ndio anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sasa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi hapo kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliacha kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Na sisi wote tuna hilo tatizo. Tunaanza huduma na unyenyekevu kabisa. Wakati una hela, wewe unapanda mlimani. Una hela, wewe unapanda mlimani. Huduma ikikua kidogo tu, unajisahau. Unasahau ulikotoka. Huduma unaanza kwa magoti. Ukianza kupata hela, huendi mlimani tena. Wewe mwenyewe unajua kabisa ile misingi ulioanzia huduma ilikuwa namna gani. Wewe unafikiri Mungu anaangalia hela? Mungu anaangalia huduma. Wewe ulikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Baada ya mafanikio umeacha kufunga na kuomba. Ndio changamoto. Mazoea. Tunaanza kumzoea Mungu mpaka tunajisahau. Naona. Kwa hiyo ndio lilotokea. Ndio maana akasema nitajiinulia kuhani. Sio kwamba hakuwepo, alikuwepo, lakini aliacha kufanya vitu muhimu. Kwa hiyo na Jumapili nilianza na kusema hivi, kuhani ni nani? Kuhani ni kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kila aliye na Yesu, kila anayejiita Mkristo, kila anayejiona kwamba yeye ni Mkristo, yeye ni kuhani. Hilo ni jambo la kwanza. Na kwa hiyo kama wewe ni kuhani, una haki zako kwenye Biblia. Haki ya kwanza, Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watafurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa hiyo anakuambia wewe utaitwa kuhani, utakula utajiri wa mataifa, utakula utajiri wa Freemason. Ndio maana yake. Utakula utajiri wa Freemason, utakula utajiri wa Freemason. Maana yake nikisema wa mataifa hamuelewi. Utakula utajiri wa watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo huo ndio mshahara wako. Sasa nikasema kuhani kazi yake ni nini? Kazi ya kwanza ya kuhani nikawapa kwenye Waebrania 5:1 mpaka 3. Kazi ya kwanza ya kuhani, yeye ni mwakilishi kati ya Mungu na wanadamu. Kazi yake ni kufanya ibada mbele za Mungu kwa niaba ya watu. Kwa hiyo nyinyi wote hapa kazi yenu ni kufanya ibada mbele za Mungu kwa niaba ya watu, kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo kuna kuhani hapa kwa ajili ya mtu mmoja, kuhani kwa ajili ya watu wawili, kuhani kwa ajili ya watu watatu, kuhani kwa ajili ya watu wanne, kuhani kwa ajili ya wafanyabiashara, kuhani kwa ajili ya wafugaji, kuhani kwa ajili ya wakulima, kuhani kwa ajili ya wanafunzi, kuhani kwa ajili ya wanawake, kuhani kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo kazi ziko nyingi. Usije ukasema kwamba kazi ni chache, kazi ziko nyingi. Kila makundi yanataka kuhani mbele za Mungu. Kwa sisi ni makuhani. Hiyo jambo la kwanza, tunasimama mbele za Mungu kwa ajili ya watu. Moja, kufanya maombi kwa ajili yao na kutoa sadaka kwa ajili yao. Mbili, kuweka misimamo. Kuweka misimamo manake nini? Unaweka msimamo, watu wanasema na vyombo vya habari vinatangaza kwamba mwaka huu hakutakuwa na mvua. Wewe kama kuhani unasema mwaka huu kutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu, kama Elia alivyosema. Huyu mwanamke hatazaa. Mimi nasema huyu mwanamke atazaa kwa jina la Yesu. Hataweza kuzaa, labda mimi niseme katika jina la Yesu. Huyu mgonjwa ameambiwa anaenda kufa, wewe unasema hafi mpaka mimi niseme kwa jina la Yesu. Na inawezekana. Na nilijaribu hata kwa mama yangu. Mama yangu alikuwa anasema atakufa, nikamwambia hutakufa. Nikiwa form 2. Nikamwambia hutakufa, utaniona nikioa, Utaniona nikipata wajukuu zako na utafia nyumbani kwangu mpaka mimi niseme. Na nikamwambia Yesu, mama yangu hafi bila kauli yangu. Tumemalizana form 2 hiyo. Mama alikuja kuniomba afe, nasema na Mungu wangu ni shahidi, na mimi ndio niruhusu afe. Unanizuia wa nini? Yuko anaumwa hapo, yuko kitanda. Unanizuia wa nini? Nitakusaidia nini? Mimi nimeshazeeka, wenzangu wote wameshakufa, nimebaki peke yangu. Nikamwambia basi ondoka. Dakika 10 nyingi alikuwa akafa. Kwa hiyo nakwambia wewe ndio utakayesema huo msimamo. Kuhani kazi yake yeye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Ndio tafsiri ya kuhani. Kuhani, Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 18. Hesabu sura ya 18 mstari wa 19. Hesabu 18:19. Hesabu 18:19. Angalia mstari huu unasema hivi. Samahani, Hesabu 18:20. Anasema hivi. Ngoja nikusomee mistari yote miwili, 19 na 20. Sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana, nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe. Ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele mbele za Bwana kwa ajili yako na kizazi chako pamoja nawe. 20. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi Bwana ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Anamwambia hivi, wewe Haruni hautaishi maisha ya kiholela kama watu wengine, kwa sababu wewe unanirithi mimi, wewe ni mimi, wewe Haruni ni mimi. Ndio maana utakuta kwenye Biblia aliwaambia makuhani hakuna kwenda kwenye misiba isiyowahusu. Utakwenda kwenye msiba wa baba yako na mama yako, mke wako na mtoto wako. Basi. Kwenye Biblia hiyo hiyo anaposema huna urithi, manake hautakiwi kufanya biashara, hautakiwi kuishi kama watu wengine. Wewe utaishi kwa ajili yangu mimi. Kazi yako ni kunitolea sadaka kila siku na kufanya ibada mbele yangu kila siku. Wewe utatengwa na watu wako, utakuwa unanitumikia mimi. Ndio kazi yako. Kwa hao watu wote wa Israeli watakuwa wanakuletea wewe sadaka. Sasa ngoja niwaonyeshe sadaka ambazo walikuwa wanapeleka. Manake najua kwamba kuna mafundisho mengi yanapita ya ajabu ajabu. Ngoja niwaonyeshe sadaka. Hesabu 18 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtauchukua uovu wa patakatifu. Wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Mtauchukua ukuhani. Kwa hiyo kuhani ni Mungu duniani, ndio tafsiri yake. Kuhani maana yake ni mwakilishi wa Mungu. Mungu mwenyewe ana shughuli, anaweka utaratibu wa mtu fulani kusimamia kazi zake duniani, ndio tafsiri yake. Angalia mstari wa 8 pale na kuonyesha sadaka hapo. Angalia mstari wa 8 mpaka mstari wa 19 unaongelea sadaka. Kisha Bwana akamwambia Haruni, vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni. Matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga. Sasa wale walikuwa wanalima ngano na shairi. Kwa ukisaga unga wa ngano ulikuwa unapeleka sadaka, na sadaka yao ya dhambi, na kila sadaka yao ya hatia. Hatia, wakati mwingine unaweza ukatubu dhambi, lakini bado ndani ya nafsi yako hupati ile amani uliyokuwa nayo kabla. Kwa hiyo walikuwa wanatoa na sadaka hiyo ya hatia. Anaendelea. Anasema hivi. Anasema watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Utakula vitu hivyo Kuwa ni vitu vitakatifu sana. Ngoja niwapeni mfano. Ilikuwa mtu akifanya dhambi analeta mbuzi ama ng'ombe ama kondoo, na wewe uliyefanya dhambi unamshika ng'ombe kichwani, unaungama ile dhambi yako kwenye kichwa cha ng'ombe, na yule ng'ombe anachinjwa, alafu damu inapelekwa madhabahuni, na yule ng'ombe kuna sehemu ambazo zinachukuliwa na kuwekwa madhabahuni, afu ile nyama yote ya ng'ombe alikuwa anakula kuhani. Narudia tena, sadaka zote za dhambi za wanadamu wa Israeli alikuwa anakula kuhani. Kwa hiyo wewe ni kama hivi ningesema hivi kwa lugha ya sasa, unamshika mbuzi kichwani, unasema mimi nimeiba, mimi nimezini, mimi nimefanya nini, dhambi zangu zote naziweka kwa huyu mbuzi. Yule mbuzi anachinjwa, damu inapelekwa madhabahuni. Mbuzi yule ambaye wewe umeungama dhambi zako juu yake analiwa na makuhani. Ila kuhani alikuwa akifanya dhambi, nyama ya huyo ng'ombe hailiwi, inachomwa yote. Na kama watu wote wakifanya dhambi, nyama ya huyo mnyama ilikuwa hailiwi, inachomwa moto. Lakini mtu mmoja akifanya dhambi akaungama dhambi zake, kuhani alikuwa anaruhusiwa kula dhambi za watu. Kwa hiyo kuhani yeye ndo alikuwa anameza dhambi za watu, ndio tafsiri yake. Kwa hapo zimetajwa sadaka nyingi sana. Nilikuwa nimeziandika sadaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sadaka ya sita zile za kuzaliwa pale mtu akizaliwa, na kuendelea. Ilikuwa punda akizaa mtoto wa kwanza, humpeleki punda kanisani, unapeleka ama mbuzi ama kondoo ama ng'ombe. Yule punda unabaki naye. Lakini ng'ombe, mbuzi, kondoo walikuwa wanapelekwa. Akizaa ng'ombe wa kwanza unampeleka kanisani. Sasa hao sadaka zote hizo zilitajwa kwamba ni sadaka ambazo kuhani atakuwa anakula kwa niaba ya Mungu, atakuwa anazichukua kwa niaba ya Mungu. Sasa nakuelezea wewe, maanake unaweza kusema kwamba kuwa kuhani hakuna faida. Mimi nakwambia ukuhani una faida kama ukisimama vizuri na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kabisa hao makuhani wa kina Haruni walikuwa ni matajiri sana wa mifugo, wa fedha. Alafu anasema walikuwa na mifugo mingi hata ardhi haikuwatosha. Biblia imeandika hivyo. Lakini wanatakiwa wasimame kwa uaminifu. Yaani ngoja niwaeleze ukuhani kazi yake. Hapa ndani. Wewe kama ni mfanyabiashara, ninajua kabisa kuna mahali unatoa rushwa. Ninajua kabisa. Mimi nikikaa hapa najua wanakuja watu wa TRA wanakutishia maisha, unatoa hongo. Halafu Jumapili unaleta sadaka. Na yule aliyechukua hongo naye ananiletea sadaka. Ile sadaka sio safi. Kwa hiyo mimi nikiendelea kula hapa nitaugua. Ndio maana tunachukua sadaka tunaziweka madhabahuni. Madhabahu kazi yake ni kusafisha sadaka, kwa sababu vyanzo vyake sio vizuri. Sadaka sio safi. Sadaka ni uchafu wa watu unaletwa mbele za Mungu. Na usile sadaka kabla haijagusa madhabahu. Isipogusa madhabahu inaitwa kidalipo, kalale nacho. Kazi ya madhabahu, ngoja niwaonyeshe. Ndio maana Mungu pale kwenye Hesabu 18 nimewasomea mstari mmoja hamjauelewa. Ngoja niwaeleweshe vizuri. Bwana akamwambia Haruni, ule mstari wa kwanza, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu. Anaposema uovu wa patakatifu anamaanisha nini? Sadaka za madhabahuni, ndio tafsiri yake. Zile sadaka zina uovu. Hakuna sadaka safi. Sadaka zote mnazoleta, kuna hela Kuna mtu huko unashika hela mkononi, unashika hela mkononi, imetoka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ametembelewa na mtu anayetafuta uganga, akapewa hela 10,000. Mganga wa kienyeji naye akamtuma mtoto kanunue mkate kwa mama Kayai. Mama Kayai, mkate anapeleka shilingi 10,000. 10,000 iliyotoka kwa mganga inaenda kwa mama nani? Mama Namnyaki. Mama Namnyaki yeye naye ile sadaka imetoka kwa mganga, naye anaipeleka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nyuma ya ile hela Mungu anaona matendo. Ile hela imetoka kwenye mkono wa mmoja ikaenda kwa mkono wa pili, ikaenda kwa mkono wa tatu. Anaangalia imeenda kwa lengo gani, ilikuwa inafanya shughuli gani, nini kimesukuma ile hela kwenda. Nikiwa na hela nikampa huyu mama ambaye ni mpenzi wangu mimi, tuna mapenzi. Mungu anaangalia nini kinamsukuma huyu kumpa huyu mama hela. Wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo inaitwa kima cha uzinzi. Yuda alichukua vipande 30 kumsaliti Yesu. Alipovichukua kutoka kanisani vilikuwa visafi. Alipowarudishia walikataa. Alirudisha kwenye kanisa lile lile wakavikataa. Kwa nini? Wakasema hiki ni kima cha damu, hatuwezi kuweka kwenye sanduku la sadaka. Kwa hiyo wakanunulia eneo la kuwazika watu ambao sio Wayahudi. Yaani sio tu ile hela, hata eneo la kununua likawa laana nalo. Sasa katika hii mizunguko ya pesa, ni watu wangapi wanawapa mahawala hela? Alafu hizo hela zinakuja kanisani kwenye sadaka. Biblia imesema kabisa kwenye Kumbukumbu la Torati, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa ndani ya nyumba ya Bwana. Usilete sadaka inayopatikana kwa uzinzi ndani ya nyumba ya Bwana. Ndio kisa cha madhabahu. Sasa huyu mchungaji ama mwinjilisti atajuaje hizi hela, hii hapa imetokea huku, hii hapa imetokea? Ndio maana tumeweka madhabahu. Kazi ya madhabahu ni kutakasa zile sadaka, yale madhara yasimpate mwinjilisti. Nawasomea mstari wa madhabahu Kutoka 29 mstari wa 37. Kutoka 29 mstari wa 37. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa, ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana. Kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Haleluya! Kila kitu kitakachogusa madhabahu kitakuwa kitakatifu. Haya, twende kwenye Mathayo. Mathayo. Kwa hiyo sadaka, kwa mfano ninachukua sadaka, ninaombea watoto wangu, maana yake ninakusanya manyonge yote na mabaya yote ya watoto wangu na yapeleka madhabahuni, ili kwamba madhabahu itakase hayo machafu. Nimesema Mathayo sura ya 23 mstari wa 16 mpaka 19. Mathayo 23 16 mpaka 19. Ole wenu viongozi vipofu ninyi, msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Yaani mtu atakayeapa kwa hili jengo si kitu, bali mtu atakayeapa kwa vitu vilivyomo ndani amejifunga. Yesu akasema hivi, wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu, vile vitu vya ndani, au lile hekalu litakasalo sadaka? Naona, au lile hekalu litakasalo dhahabu? Ndio maana yake, yaani kwamba humu ndani, ngoja nikwambie, ukiangalia hili jengo kwa nje, gharama yake haifanani na mali zilizomo ndani. Mali zilizomo ndani zinaweza zikawa kubwa zaidi kuliko jengo. Sasa Yesu anasema jengo tunaloliona ile tukikaa kwa nje linatakasa vitu vilivyomo ndani. Kwa hiyo hata wewe uliyeingia humu ndani umetakasika kwa sababu ya hili jengo. Hili jengo ukiingia tu, hata kabla hujatubu umeanza kutakasika. Ndio tafsiri yake, ndio tafsiri ya Yesu. Sasa twende kwenye madhabahu. Anaendelea anasema hivi, Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Tafsiri yake ni kwamba madhabahu ni kubwa kuliko sadaka. Ile madhabahu pale inawezekana ni shilingi 20,000. Sadaka iliyoko juu yake ni milioni 500. Yesu anasema sadaka iliyo juu ya madhabahu ni ndogo, huwezi kulinganisha na madhabahu. Madhabahu ni kubwa. Ndio tafsiri yake. Sasa wewe ukiambiwa ukimbilie, unakimbilia nini? Madhabahu ndio inatakasa sadaka. Kwa hiyo ukiona vyombo vya ile anasema kwamba salamu Yesu Bwanangu, wanaenda kuweka madhabahuni. Hata wanaoweka wengine hawajui. Wanaweka tu madhabahuni, hawajui wanaweka kwa sababu gani. Usile sadaka kabla haijagusa madhabahu. Ukila, okay, mtu ameshika sadaka ameweka kwenye tumbo, anaumwa vidonda vya tumbo. Yesu, naomba uondoe vidonda vyangu vya tumbo. Yesu, naomba uondoe vidonda vyangu vya tumbo. Yesu, naomba uondoe vidonda vyangu vya tumbo. Analeta sadaka, unaidaka, unakula. Isipogusa madhabahu, achana na sadaka kabisa. Maana kuna watu wameniuliza kwa nini watumishi wanapata magonjwa. Sasa nimeshawapa jibu. Mtu hana nguvu za kiume, ameweka bahasha hapa. Sadaka sio safi. Okay. Hata ukipokea sadaka kwa mtu siwezi kukufundisha, maanake mtaanza kuzipokea afu na kufanya hicho kitu. Ngoja kwanza ziwatafune. Ngoja ziwatafune. Hey. Yani madhabahu sasa, pesa zinapotoka kwa watu sio safi. Angalia hii hapa na wamalizia na hii hapa. Malaki sura ya 2 ule mstari wa 10 mpaka 15. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Yuda ametenda kwa hiana, na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya Mungu mgeni. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo pia. Atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Yaani tafsiri yake ni hii: wewe unapiga mke wako, unampiga mke wako, analia, watoto analia, unabeba sadaka unaleta kanisani. Ile sadaka inabeba matendo ya kwenye nyumba yako, inayaleta hapa. Ndio maana Mungu anasema unapoleta sadaka kwenye madhabahu, hata mimi Mungu ninaangalia pembeni, siangalii hiyo sadaka. Kwa nini? Kwa sababu unamtenda mke wa ujana wako. Simtendei hayo mke wangu. Usifikiri kwamba nahubiri kwa ujasiri hivi. Simtendei hayo mke wangu. Unapiga mke, unaleta sadaka nyingi, na walioko kanisani nao wanakusifia, huyu ndio analeta sadaka nyingi. Utafika mbinguni kule, utakutana cha kukutana nacho. Utawauliza waliopokea sadaka, kwa nini ulipokea sadaka sana? Nyumbani watu hawana raha.
Unapotoka na sadaka nyumbani, sadaka ndio mbea namba 1. Kama unataka kujua mbea wa maisha yako, sadaka unazoleta. Kwa hiyo nataka muelewe hiyo. Watoto wanalia nyumbani, watu, ngoja niseme hivi. Sijali kama una maisha na watu wengine huko mtaani, lakini usiruhusu, ngoja nikwambie, hata kama una hawala, mpe heshima mke wako. Mianaume mingine sijui huku kichwani sijui kuliwekwa nini. Unakaaje na mwanamke mwingine unaongea mambo ya mke wako? Kwanza mimi kama ni hawala, ukitaja mke wangu ndio tiketi ya kwanza kuachana na wewe. Wewe unakaa unasikiliza mtu anasema na mawifi. Unaelewa kaka? Yule wifi nilikuja nyumbani kwako hakunipikia chai, mshenzi. Akakupikia mama yako mzazi. Sasa na mwanaume anakaa anasikiliza maneno yote, ndugu anamsema mkeo. Naona kaa hapo. Nilimwambia mamangu mzazi amezikwa. Nimwambia kitu kimoja. Nikamwambia mama, wewe ni mamangu, lakini kwa mke wangu usivuke mpaka. Mamangu mzazi, usije ukavuka mpaka. Nilimwambia baba, huyu babangu mzazi aliwaambia dada zake wasivuke mpaka kwako, na wewe nakwambia usivuke mpaka kwa mke wangu. Sasa wewe unaruhusu mama yako mzazi. Sasa ndio hiki kitu Mungu anasema, siangalii sadaka mnayoleta, hata ulete mabilioni ya hela, tutajengea kanisa, tutajenga na tutalimaliza, lakini usifikiri mbinguni unaingia, uingii. Kwa hiyo ninaomba huo ujumbe. Mimi watu wote, kuna watu wengi nimeachana nao, hawajui nimeachana nao sababu gani. Nilipofika tu, unaelewa mke wako, nikamwambia okay, asante. Ukitaja tu mke wangu, kosa. Mimi sio Abraham ambaye alisema useme wewe ni dadangu. Mimi mke wangu, mimi ningekuwa Ibrahim, hata Mungu anajua. Mimi ningekuwa Ibrahim, kwa Farao ningemwambia huyu ni mke wangu. Kama una mke mbaya shauri yako, sio mimi hainihusu, kwani wanawake hawapo, ulishindwa kuwaona? Mimi siendi kujitetea. Mke wangu tamwambia ni mke wangu, jenerali wa majeshi tamwambia huyu ni mke wangu, nani tamwambia huyu ni mke wangu. Ukichukua mke wangu napitiliza na wewe mpaka uvunguni. Nimwambia Mungu Baba. Kwa nataka muelewe. Mke wangu ni mke wangu. Kwa hiyo kasichana kakianza kusema mke wako naona anaringa, naweza nisimtamkie neno gumu, lakini nitaambia okay, haya. Baadaye mtumishi, mtumishi, sipokei simu. Yeye atatafuta hilo kosa hatajua. Wawili usiwaguse kwenye maisha yangu. Wa kwanza Yesu. Wa pili, na mamangu aliniambia hivi, mwanangu, usije ukamwacha Yesu kwa sababu yoyote. Nikamwambia mama, hilo nitafanya. Na wewe usije ukagusa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mama yangu nimwekea break, mtu baki ni nani? Hayupo. Biblia huwa inasema hivi, mwanamume atamwacha nani? Baba yake na mama yake. Ukiona mawifi hawajatajwa na mashemeji, manake hawajulikani kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini wanakusumbua? Mashemeji na mawifi hawajatajwa kwenye Biblia. Kwa nini wanakusumbua kwenye ndoa yako? Wametajwa baba na mama. Mashemeji mawifi hawapo. Mumewakokota kutoka wapi? Lutu naye nani, Ibrahim anaambiwa ondoka, anamkokota Lutu. Mungu alimwambia mkokote Lutu, wakagombana huko mbele. Usikokote watu wengine. Hao wengine nao watajijua.
Ukiamua kupiga magoti, maana sema hata Lenjani, hapo Lenjani na hapo Turumeti na semina zote ambazo naeleza, unapiga magoti. Magoti ni ishara ya unyenyekevu. Unamlilia Mungu mwenyewe. Mungu ili ashuke tena awasamee. Mungu hajamuumbia mtu mateso.
Mungu hajamuumbia mtu magonjwa. Leo kila mtu aombe. Kila mtu afanye nini? Aombe. Na tukiona uombi bora utoke nje. Tuelezane mapema, toka nje, tukimaliza weka sadaka yako, si tuendelee na maombi. Lakini nataka watu hapa waombe. Watu wafanye nini? Inua mikono yako juu. Haiwezekani uje kwa Mungu toke kama ulivyoingia. Haiwezekani uache kila kitu nyumbani uje kupoteza muda hapa. Mungu hatupotezagi muda kwa Mungu. Mungu lazima tujibu. Mungu lazima tutendee. Hata uliokosa sadaka isikupe shida. Weka mkono wako kifuani. Mungu yupo anayeona, anayeona sirini, anajua umekosa na Mungu atakutendea. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, leo hii nimekuja mbele zako. E Bwana, ninajua kabisa, ninajua kabisa nimekosea, ninajua kabisa nimeenda kinyume na wewe Mungu. Ndio maana Bwana nimeshika leo, nimeshika leo hii bahasha ambayo Bwana nimeweka sadaka yangu. E Bwana, e Yesu, e Yesu, naomba leo, naomba leo ugeuze Bwana uso wako, unyoshe tena mkono wako. Naomba Yesu, naomba Yesu unisamee, unitakase, unioshe na ile damu ya upatanisho yako Yesu. Maana maandiko yanasema, e Bwana, e Yesu, ulipokata roho pazia la hekalu likapasuka vipande vipande, ili Bwana kila mmoja awe na ujasiri wa kupaingia patakatifu pako. Na mimi leo, na mimi leo, na mimi leo naomba Yesu, naomba Yesu, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, samehe uzao wangu, samehe ndoa yangu, samehe Bwana, samehe wazazi wangu, samehe babu zangu, samehe bibi zangu. Naomba Yesu, katikati ya ghadhabu, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, Yesu samehe, Yesu samehe. Haya, kila mtu enda mbele za Bwana. Samehe Baba, samehe Baba, tunalia kwako, tunalia kwako, tunalia kwako. Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe. Tunakulilia wewe Baba yetu, hatuna pa kwenda zaidi ya kwako Bwana. Tumetoa mimba Baba, hizo damu zinapiga kelele Baba, naomba achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Wengine Bwana tumetoka kwenye viuno vya matambiko, wengine Bwana tumetoka kwenye viuno vya waganga, wengine Bwana tumetoka kwenye matumbo ya wachawi, lakini leo tunakulilia Yesu, tunakulilia Baba. Wazazi wetu walitenda dhambi na hata wapo, na sisi Bwana tumeyachukua maovu yao, lakini leo Baba achilia rehema, Baba achilia rehema. Ninalia Yesu, ninalia Yesu, ninalia Yesu. Naita ile damu, ile damu ya upatanisho, ile damu ya upatanisho. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Mlilie tu Yesu.